Lakini nimesimama mbele yenu kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pili kuishukuru ofisi ya mkuu wa wilaya kuandaa jambo zuri kama hili na kubwa. Na kwa mkuu wa wilaya hii ni kawaida yake. Kama tuna kumbukumbu nzuri, mwaka jana pia tulikuwa hapa kwa jambo kama hili, na yeye desturi yake huwa anashirikisha futari hii makundi mbalimbali ya watu, lakini kubwa kuliko yote ni hawa watoto yatima, wajane na kadhalika. Jambo hili ambalo linafanywa na mkuu wa wilaya ni jambo ambalo limeelekezwa na dini zetu kwamba tufanye hivyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, yeyote atakaye mlea na kumlisha yatima basi watakuwa sambamba peponi. Kwa hivyo tukio hili ambalo ofisi ya mkuu wa wilaya inafanya ni jambo muhimu na inatakiwa watu wengine waige, ili kusudi tuweze kuwaenzi watoto hawa waondokane na ukiwa, wasijihisi kuwa wameondokewa na wazazi wao, lakini wajione kwamba uwepo wa sisi wengine ni faraja kwao. Nimalizie maneno yangu kwa kusema, hata ukijiona wewe moyo wako hauko salama, nafsi yako inakwenda mbio, huelewi elewi, basi wewe nenda katika kituo cha watoto yatima, kaa nao, kula nao, Mwenyezi Mungu atatuliza hali yako. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amlipe kila la kheri mkuu wa wilaya pamoja na ofisi yake, lakini na wale wote walioshiriki katika kuandaa jambo hili, Mwenyezi Mungu awalipe badala. Katika hali ya kawaida tunamuomba pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala adumishe amani katika nchi yetu, amzidishie hikma na busara Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan na wote wanaomsaidia. Mwenyezi Mungu awakinge na kila shari, na sisi wa Tanzania Mwenyezi Mungu atuepushe na yote mabaya, na hususan kwa hawa watoto mayatima Mwenyezi Mungu pia awanusuru. Na sisi tuliofika hapa, kila mmoja mguu wake mmoja aliopiga kuja hapa, Mwenyezi Mungu amfutie makosa yake, lakini mguu wa pili Mwenyezi Mungu anyanyue daraja yake kwa baraka na utukufu wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu ibariki nchi yetu, Mwenyezi Mungu wabariki viongozi wetu wa dini na serikali, Mwenyezi Mungu wabariki wa Tanzania wote. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shehe wetu wa wilaya, mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi, mkurugenzi, ndugu wote mliohudhuria iftari hii ya jioni pamoja na watoto wetu hapa. Mimi hapa nimekuja kwa kazi moja tu, mengi ameongea shehe wetu wa wilaya. Kubwa kabisa nipende kuwashukuru wote ambao mmeacha shughuli zenu au kufanya futari nyumbani mkaamua kuja kuungana pamoja na mimi. Kama alivyosema shehe wetu wa wilaya, niliamua kufanya iftari hii kubwa ni kwa ajili ya watoto hawa yatima, lakini na wajane. Nilifanya tukio lingine pale Kiwalani, lakini na kupitia ofisi yangu pale nilipogawa package mbalimbali kwa ajili ya familia za wale ambao hawana uwezo, ili katika kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhani nao waweze kupata Daku na kufuturu kama watu wengine kadiri Mwenyezi Mungu alivyowajalia. Lakini kasema tukielekea mwishoni na kukaribia sikukuu yetu ya Idi, nikasema watoto hawa ni watoto ambao wangependa kufurahi kama watoto wengine ambao wana wazazi wao wanakaa nao nyumbani. Nikasema ni lazima tufanye jambo kwa ajili yao, lakini na ndugu zetu wale wajane, wapo wengine ambao niliwagusa mkono, lakini wapo wengine pia sikuweza kuwafikia. Niwashukuru wote sana kwa dhati, wote ambao mmehudhuria. Niwaombe tena siku nyingine kwa kadiri Mwenyezi Mungu atakavyotujalia, nikiwaita basi mje kama mlivyoitika leo. Niwashukuru sana, niwatakie jioni njema, usiku mwema na wikendi njema. Panapo majaliwa, kama sikukuu itakuwa Jumatatu, basi niwatakie sikukuu njema. Lakini kwa vyovyote vile kama itakuwa Jumanne, vivyo hivyo kwa wale wengine pia tunaweza tukajumuika pamoja huko katika kusherehekea sikukuu ya Eid al-Fitr.